Away the pain. You made my life so beautiful, my beautifier. You've taken away the shame. You've taken away the pain. You made
E Mungu, ukakutane na watu wako, ukaseme na watu wako, lakini Bwana ukawatetee, kwa kuwa wewe ni mtetezi wetu unayeishi daima. Karibu ukapate kutawala katika ibada hii, lakini hata kwa wasikilizaji wetu popote walipo, wanaposikia sauti hii, Mungu kajidhihirishe kwao katika familia zao. Kila mwenye shida Mungu kaitatue kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Hapa duniani tunaishi katika maisha ya kupambana. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu gani? Katika ulimwengu wa roho. Tunapoangalia kitabu kile cha Waefeso, Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 11 hadi 12, maandiko yanasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Sema falme. Sema na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo tunashindana. Baada ya kuokoka unaitwa mwana wa Mungu. Sawa sawa na Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Mungu wetu ni roho, na sisi tumwaminio lazima tushinde vita katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Kwa hiyo matokeo ya watu wanaoyaishi yanategemeana katika ulimwengu wa roho, umeshinda au umeshindwa. Kama umeshindwa kwenye ulimwengu wa roho, hata ulimwengu wa kawaida utaonekana mtu aliyeshindwa. Hakuna kitu kibaya kama kupigwa vita ama unadhoofishwa na usielewe kama unadhoofishwa. Zamani kabla ya kumjua Kristo, mtu akiona biashara haiendi anakimbilia kwa Kilimanjaro. Watu wanapishana kwenye mlango wa mganga wa kienyeji. Kama wakazi wa Dar es Salaam wengi wanakimbilia Bagamoyo au Tanga. Wako wanasafiri kutafuta mganga, mambo ya biashara Kariakoo hayaendi. Gari zake zinapata ajali za kusafirisha abiria mikoani, yuko kwa mganga. Mtu mmoja kaniambia, nimepanda daladala moja nimekuta pale chini kwenye siti nyuma ya dereva imefungwa hirizi. Hao wanatafuta kutumia nguvu za giza kushindana na nguvu za giza. Huwezi kushinda. Ngedere hawezi kumpiga ngedere mwenzake. Ufalme wa shetani hawezi kupigana wenyewe. Sana sana yule ambaye ana nguvu za kishetani za hali ya juu anamstopisha mdogo, bwana mdogo pumzika, lakini si kumpiga kabisa. Ashukuriwe Mungu aliyemtoa Yesu msalabani. Kupitia yeye tukaokolewa. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hatupigani vita kwa jinsi ya mwili, tunapigana katika roho. Hata jioni ya leo ninakwenda kupigana na wewe utapigana, tutapigana katika roho. Sema amina. Hata wale maadui zako ambao wamewanga juu ya biashara yako, wamewanga juu ya wanao, ukitoka kwenye ibada hii watakununia kwa sababu wanajua nini kinaendelea. Na lazima leo tutapigana katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja anayeelewa aseme amina yenye afya.
Vita vyetu juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, sio katika mwili. Hatupigani vita kimwili sisi. Hatumwendei mchawi kumchomea nyumba moto au kumpiga. Hapana, tunampiga katika roho. Tunapasua majini katika roho. Tunashusha moto katika roho. Tunafungua fahamu za watu katika roho. Leo tunapambana katika ulimwengu wa roho. Vigeregere kwa Yesu aliye hai. Halo? Punga mkono namna hii nione kama tuko pamoja. Kwa nini tupigane katika roho? Tunapigana katika roho kwa sababu shetani hatuwazii mema. Hatuwazii, haiwazii ndoa yako mema. Haiwazii familia yako mema. Hawazii afya yako mema. Anakuwazia mabaya. Lengo lake anatafuta akupepete, aondoe mazuri akuachie, aondoe uchumi wako mzuri akuachie maskini, akuharibie mazuri akuachie mabaya. Kama maandiko yanavyosema kwa kitabu cha Luka 22:31. Akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Yeye kazi yake ni kupepeta watu kama ngano, akuachie makapi, apepete kama ngano. Ziko ndoa zimepepetwa, yako makanisa yamepepetwa, wako wafanyabiashara wamepepetwa. Lakini ukijua siri ya ushindi, hata pepeta tena katika jina la Yesu. Siri ya ushindi inapatikana katika Biblia. Tunapigana vita katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Kupepetwa kwako leo ni mwisho katika jina la Yesu. Tuna silaha za kutosha, ziko nyingi, na hizo silaha zina nguvu katika Mungu, yaani zina uwezo katika Mungu. Na leo tunaenda kutumia silaha ya damu ya Yesu. Sema amina. Sema amen. Silaha ya nini? Ya damu ya Yesu. Tunafahamu silaha. Kwa silaha hizo tunashinda vita. Kwa silaha hizo tunashinda vita. Adui anaweza kampiga mchungaji ili kondoo atawanyike. Akimtafuta mchungaji akimkosa, anamtafuta mama mchungaji. Ninyi washirika muwe mnaombea mama wachungaji. Hasira zikiwaka juu ya mchungaji, majini yameharibikiwa, wachawi wameunguziwa nyungo zao, mambo yameharibika, hali ya anga limeharibika kwa sababu ya maombi ya pasta. Wanatafuta hasira kwa mama mchungaji ili walipige kanisa. Wewe mshirika, ni kazi ya kumwombea mama mchungaji. Hebu angalia wakati wa Adam. Shetani alipomkosa Adam, alienda kwa mkewe, akampata mkewe. Kuna watu ambao walitafuta kupigwa, shetani akawakosa, wakapiga kona, wakatafuta wake zao. Wake zao walipoteleza, hata wanaume hawakusimama. Tusikubali. Ninyi wanaume mlinde mkeo kwa maombi. We mwanamke mlinde mmeo kwa maombi. Sema amen. Tunapambana katika ulimwengu wa roho. Sione hapa tunafanya kazi ya kuombea watu, si mchezo. Kama si Mungu, sisi wenyewe tusingekuwa tunaishi. Tunaondoa mashetani ambayo ametumwa kuua mtu. Hebu fikiria, mtu ameshatoa na kafara. Mtu imemgharimu kumuua mtu. Lakini anakuja hapa tunaamuru kwa jina la Yesu, mtu anafunguliwa. Juzi hapa Mungu akawa anaonyesha kitu cha ajabu. Kuna mtu nilimwombea hapa ndani ya mwezi uliopita, alikuwa amekusudiwa mabaya juu ya huyu kijana. Nikamwombea akafunguliwa. Usiku nikaona wale watu wamekuja wawili. Wanasema, nani kakwambia umuombee? Nani kakwambia umuombee leo ama zako?
Tunakumaliza. Nami nikajiona ninawaona. Nipo nikasema hamtaniweza. Nilipoanza kusema kwa jina la Yesu, nikaona moto unatoka kwenye mikono yangu unakwenda mahali walipo, wakasambaratika. Tuna silaha. Silaha zetu si katika mwili, silaha zetu ni katika roho. Zina uwezo katika Mungu aliye hai. Hata wakipanga mabaya hayatafanikiwa, kwa sababu hatufanyi silaha za kibinadamu. Lakini tunapotamka kwa damu ya Yesu aliye hai, mitego yao inafyatuka, mipango yao inabatilika. Naona upenyo jioni ya leo kwa mtu mmoja mahali hapa. Kama unaamini sema haleluya. Nikawa nasema hamwezi kwa jina la Yesu. Naona moto unatoka hapa unawafuata. Tena walikuwa wanawake wawili wakakimbia. Wakati nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nikatoka kwenye usingizi, natamka hivyo hivyo mpaka nimeamka hivyo hivyo, nikaunganisha na maombi. Mama mchungaji akanisikiliza, nikamwambia mama, nimetoka katika roho, nimeingia katika mwili. Nikaendelea kuomba, lazima tutashinda kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya! Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Mungu wetu anaishi Bwana. Mungu wetu yu hai. Sema yu hai mara saba. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Vigelegele vya fujo sasa. Sikiliza, tumeitwa kufanya kazi ya Jehova. Na Yesu anasema, mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi lazima tutazivunja kwa mamlaka tuliyopewa. Hata jioni ya leo zitavunjika katika maisha yako, zitavunjika juu ya familia yako, mitego yao leo inabatilika. Sema amen. Sema amen. Hatupigane kimwili, tunapigana katika roho. Hao waliokuinukia mabaya yaliyopangwa katika roho, wakaenda kwa Karumanzira, wakaita jina lako, wakafunga uchumi wako, wakanuiza, wakasema afilisike, aharibikiwe. Na wao wanapigana kiroho. Wewe unashangaa mambo yanaharibika, gari lako linapinduka, biashara hakuna wateja, hivi na hivi, leseni imepotea, mara gari imepata ajali, mwanao ameacha shule, watoto, yaani unashangaa mambo yanaharibika. Nani ananichezea mchezo huo? Wanapigana katika roho. Kama anapigana katika roho, hapo ndipo patamu. Hiyo vita ndio yetu wa Kristo. Na sisi hatuendi kumgongea mtu hodi, hatupeleki mtu polisi kwa sababu ya uchawi wake. Na sisi tunazama katika roho. Haya ya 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 ya. Haya ya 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 ya. Na jioni ya leo tunaenda kinyume nao. Tunaenda sambamba. Wametaja uchawi, tunashuka na damu ya Yesu. Wametaja tunguri, tunashuka na damu iliyo hai. Maandiko nasema katika Ufunuo, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kama wale walishinda, hiyo damu ya Yesu haijawahi kuchuja wala kuexpire. Na jioni ya leo tunalitia damu ya Yesu. Ayayaya, yale walipanga kwako hayatafanikiwa mama, hayatafanikiwa baba. Umelia yatosha, umehuzunika yatosha, wamepanga mabaya yatosha. Leo iko damu ya Yesu mahali hapa. Nasema leo iko damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu jioni ya leo. Mauti hiyo itabatilika leo. Roho chafu kwako zitabatilika leo. Watu watembee katika ushindi wa Yesu aliye hai. Ayayayaya, makofi kwa Yesu aliye hai. Tunakwenda kupiga ambacho kimekupiga wewe, mpaka huyo aliyekuinukia atainua mikono kusema sikuweze. Aliye na Mungu ni mshindi hata kabla hajaingia vitani.
Nasema aliye na Mungu ni mshindi hata kabla hajaingia vitani. Kama unanielewa wewe, sema amina, sema amina. Apiga makofi ya shangwe na vigelegele. Sema nina Mungu aliye hai. Sema nina Mungu aliye hai. Goliath alitukana majeshi. Daudi akasikia. Daudi aliposikia akawaambia, mimi nakwenda kumtwanga. Haiwezekani tutukanwe na Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Kwa lugha nyingine, haiwezekani huyu mtu ambaye hajaokoka, hana Mungu, atunyanyase. Haiwezekani. Daudi alipokwenda, Goliath ilikuwa ni bonge la jitu la mtu, linatembea utafikiri tembo. Jeshi la Israeli walikuwa wakimwona wanakimbia. Daudi akamwambia, mwambieni Sauli, mimi nakwenda. Siendi kama mimi, nakwenda na Bwana. Bwana yuko mahali hapa jioni ya leo, atampiga Goliati wako. Sema amina. Unaambiwa Daudi alipoenda uwanja mapambano, Goliati hakuamini ndiye ameletwa. Kijana wa miaka 30 na jitu haamini, anasema mbona hawa Waisraeli hawa siwaelewi, sioni mtu, naona mtoto tu. Wanamuona mtoto lakini ndani ana Mungu. Hata wewe mtu yote asikudharau. Hata kama hujasoma sana, umeishia la pili na nusu, asikudharau mtu yote. Waambie nina Mungu aliye hai. Na uzuri Mungu anajua lugha zote mpaka Kimakonde na kijua. Haleluya. Piga vigelegele kwa Yesu aliye hai. Daudi kama Goliath akamwambia, we unanijia kwa fimbo, unanijia kwa mfumo. Daudi akamwambia, Mungu wetu haokoi kwa silaha, haokoi kwa silaha. Wewe umenijia kwa silaha zako, lakini mimi nimekujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Na akaona Daudi kwamba yule hakuna sababu ya kutumia silaha, jiwe moja tu la kuuia ndege linatosha kumuua. Alichukua kombe akalizungurusha, alipoliachia jiwe halikukosea jicho. Aliweka kinga kila mahali, lakini ile jiwe lilikuwa na upako wa ajabu. Jiwe linakwenda linakata kona, linatafuta jicho mahali hakuna kinga, likaingia kwenye jicho mpaka kwenye ubongo. Goliath akaanguka chini. Maana ile vita inaonekana ni ya kimwili, lakini ni ya kiroho. Tangu lini jiwe likawa linakata kona? Eti jiwe linakata kona. Eti namtafuta Yakobo, yuko wapi Yakobo? Tui. Maana kulikuwa na nguvu ya kiroho imeshikilia jiwe. Haleluya. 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 Kulikuwa na nguvu ya kiroho. Daudi aliondoka na ushindi, amebeba kichwa cha adui yake mpaka ikulu. Ikawa ni promotion yake. Vita imekuzunguka siku nyingi, hiyo vita ni promotion yako na wewe. Kupitia vita hiyo Mungu anakwenda kukutambulisha. Kupitia vita hiyo Mungu anakwenda kupandisha viwango vingine. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Niseme nisiseme? Leo tunakwenda kushinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunashinda kwa damu ya mwana kondoo. Utashinda katika afya yako kwa damu ya mwana kondoo. Waliopanga waharibikiwe, waliotuma makombora majini, uchawi na mapepo, wakijua wamekumaliza. Natangaza kama mchungaji wako, hawajakumaliza bado, maana tunashinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Wangapi wanaamini hayo? Haleluya, haleluya. Hata kama wametamka mabaya katika biashara yako, katika watoto wako, wakatamka mabaya, sikiliza, kinywa cha mchawi kinaumba mabaya, Kinywa cha mtumishi wa Bwana kinaumba mazuri. Jioni ya leo na kwenda kutangua yale yametamkwa mabaya, yale mabaya yaliyotamkwa ninayafuta kwa damu ya Yesu aliye hai, na nakwenda kutamka habari za blessing, habari za ushindi. Wangapi wanaamini hayo jioni ya leo? Wangapi wanaamini hayo jioni ya leo? Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Niseme nisiseme? Hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu. Nasema hautakufa, utaishi. Na jioni ya leo kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kwako. Nasema kuna kitu Bwana anakwenda kufanya kwako ambacho si cha kawaida. Sema amen. Usichukulie kimazoea. Hapa tunapigana katika roho. Wale wamefanya mabaya kwako wakasema tumekumaliza. Afadhali wewe leo umekimbilia madhabahuni pa Bwana. Mungu yupo mahali hapa, nasi tunaingia katika ulimwengu wa roho kupangua mabaya waliopanga juu yako, waliopanga juu ya mwanao. Nafsi iliyokamatwa leo inaachiwa. Ayayaya, nasema inaachiwa. Kuna mtu hajanielewa hapa. Nasema yeye aliyewekewa uzio wa kichawi leo unapigwa. Ayayayaya, ayayayaya. Piga makofi ya shangwe, piga makofi ya shangwe, piga vigelegele kina mama. Anza kuchangamka sasa, anza kufurahi sasa, anza kuchangamka upande huo, furahia upande huo. Haleluya! Kila silaha ambayo imefanyika juu yako haitafanikiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Kupitia damu ya Yesu wakamshinda shetani, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu hiyo hata leo inanena mema kwamba ubarikiwe, uinuliwe, pandishwe cheo, ongezewe mshahara, uzae bila operation, uzae mapacha, we biashara ikue. Wangapi wanaamini hayo? Sema damu ya Yesu mara saba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tena, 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 tena. Damu ya Yesu leo inatupa ushindi. Nasema inatupa ushindi. Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hata leo unakwenda kushinda kwa damu ya mwana kondoo, si vinginevyo. Hakuna shetani mdogo, shetani shetani tu. Mtu asikutishe, oh, huyu mchawi mkubwa. Damu ya Yesu ni kiboko yao, ni kiboko yao. Wametamka mabaya, leo natamka mazuri kwa damu ya Yesu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Leo tunashinda kwa damu ya mwana kondoo. Wangapi wanaamini ushindi wa leo? Nauliza tena, wangapi wanaamini ushindi wa leo? Hatuabudu bure hapa. Tunamwabudu Mungu aliye hai, mwenye majibu. Juzi hapa nilipokea habari ya kunisikitisha. Nililala bila usingizi na mawazo. Mama mmoja alikuja analilia machozi. Mama mwenyewe ni mjane. Mwanae ambaye alikuwa anamtegemea, mwenye akili na uwezo, watu wanakuja kumfyatua. Yuko anaenda form 6. Amechukua masomo ya sayansi PCB. Ndio tunamwandaa, tunasema tunakwenda kupata dokta bingwa. Alafu anakuja mjinga mmoja tu anafyatua akili, mtoto anakataa shule. Hili halikubaliki. Nasema halikubaliki. Tuko tayari kufanya kambi kanisani, lakini mpaka kieleweke.
Wao wanataja uchawi, leo tunataja damu ya Yesu aliye hai. Wangapi wanaamini hayo? Tunataja damu ya Yesu aliye hai. Damu ya Yesu ina nguvu juu ya mapepo, ina nguvu juu ya waganga. Na jioni ya leo watu watafunguliwa, watu wataachiwa, watu watawekwa huru. Makofi kwa Yesu aliye hai.
Simama juu pale ulipo. Yaani kuna watu wako hapo wanajua kabisa wana adui mkubwa ambaye ameharibu mambo mengi katika familia yao. Naomba uje usimame mbele ya madhabahu hapo. Kuja kwenye madhabahu hii ni kuja kumshtaki kwa Mungu huyo mtu. Inua mikono juu. Sema, Bwana, kesi yangu leo naikabidhi hapa kwenye madhabahu. Naomba ushuke unitetee na kunipigania kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inua mikono. Kuna watu katika ulimwengu wa roho, vita imeinuka juu ya familia yao na wao binafsi, kazini, kwenye biashara. Naona vita imeinuka. Mshike vizuri, msaidiane. Mlazeni chini. Kuna walioinuka kuharibu familia yako, watoto wako. Wewe uliyeinuka kushindana na watu hawa, ninakupiga. Ninakupiga kwa jina la Yesu. Ninakupiga wewe baba, nakupiga wewe, nakupiga, nakupiga rungu.
Nataka wasipate kazi watoto.
Kuna watu wamewainukia, wanatumia ushirikina kuharibu, kukufilisi mali. Wanatumia ushirikina kuvuruga ndoa yako. Wanatumia ushirikina kuharibu elimu ya watoto wako. Wanatumia ushirikina kuharibu biashara zako. Kwa jina la Yesu, wewe nashusha damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu upate kuwa mshindi. Kwa damu ya Yesu upate kuwa mshindi. Kazini kwake unataka kumfukuzisha kazi, unataka kumharibia watoto, unataka kumfukuzisha kazi, kumharibia watoto, kumfukuzisha kazi, kumharibia watoto, biashara, na kuapisha. Hama, toka, toka, toka uchawi, toka majini, toka uchawi, toka majini, toka mizimu, toka masoniki, toka mapepo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Hata waliokuwa wagonjwa, Bwana watetee na kuwapa afya. UTI sugu, donda ya tumbo, kifua, kile na mateso yapate kukoma kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
My beautifier, taking away the shame, taking away the pain, made my life so beautiful.
Rudi kwenye nafasi yako.
My beautifier, you've taken away the shame, Lord, taken away the pain, made me just like you. Hallelujah.